Bwana, karibu hapa niweze kujuza kuhusiana na kikosi cha Yanga kwa msimu ujao wa mwaka 2024, ambapo hadi sasa tunaona klabu hiyo imeshakwisha kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji na tukitegemea kabisa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, hususan katika upande wa kikosi hicho, katika safu ya mbele, safu ya nyuma, kote huko kumesheheni miamba hatari, yani miamba ile noma noma. Sasa katika kikosi hicho bana, mimi nimekiandaa mimi kama mimi hapa naitwa Jebison Paul, nifahamu kabisa kikosi hichi sio kwamba ni rasmi, ila nimekiandaa kujuza kikosi ambacho kinakwenda kuonekana kwa msimu ujao. Kwanza kabisa kwa upande wa safu ya ulinzi, upande wa goalkeeper tutakuwa na Diarra. Diarra ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanashika nafasi kama goalkeeper, na mchezaji huyo ameshakwisha kukubali kusalia kwa msimu ujao. Mwingine ni Yao Kouassi ambaye mmoja kati ya wachezaji ambao tutakuwa naye, mwingine ni Jobu, mwingine ni Baka, mwingine ni Chadrack Boka ambaye tutakuwa naye katika upande wa safu ya ulinzi kuhakikisha goli haliingii. Kwa upande wa kati pale, mabeki wa kati hapa tutakuwa na Mudathir hapa, hawa wachezaji sita, hawa sita pamoja na ngapi hapa katika upande huu wa katikati hapa tutakuwa na Aucho, pia kutakuwa na Mudathir hapa mabeki wa kati. Kwa upande huu hapa basi tuje kwa upande wa mbele kabisa, katika mstari wa mbele, katika zile tatu za mbele ambazo zitakuwa zinakiwasha pale katika mchezo, ambapo kwa upande wa mbele tunategemewa kuwa na Pacome Zouzoua, alafu tutakuwa na Aziz Ki ambaye pia ameshakubali kusalia ndani ya klabu hiyo. Mwingine ni Chama ambaye itakuwa ni ongezeko, alafu mwingine ni Prince Dube. Ukijaribu kutazama kikosi hicho kitakuwa ni hatari sana, kikosi hiki ambacho kikosi hiki kidogo kinajaribu kufanya kuonyesha jinsi gani ambavyo mambo ni mazuri. Pia ukiacha hapo, ukijaribu kutazama kikosi utaona ule muunganiko wa ule wa mapo kwamba Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome, kwa muunganiko kidogo unakwenda kupata challenge kutokana na hawa wachezaji walioingia Dube pamoja na Chama, ambao hawa kidogo wataweza kuweka challenge kwa upande wa Maxi, ambapo Maxi itambidi akipewa mechi moja inabidi aweze kufanya unyama wa uhakika ili kusudi aweze kuaminiwa na ili kusudi hawa waweze kuwakalisha benchi wachezaji hawa wapya akina Chama akina Dube waweze kukaa benchi. Kwa hivyo kwa upande wa namba yake kidogo kuna kazi, naweza nikasema hivyo. Kwa hivyo kwa sasa hichi ndicho kikosi ambacho kitakuwepo kwa msimu ujao mwaka 2024, kikosi cha Young Africans. Bwana, karibu hapa niweze kujuza kuhusiana na kikosi cha Yanga kwa msimu ujao wa mwaka 2024, ambapo hadi sasa tunaona klabu hiyo imeshakwisha kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji na tukitegemea kabisa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, hususan katika upande wa kikosi hicho, katika safu ya mbele, safu ya nyuma, kote huko kumesheheni miamba hatari, yani miamba.